Ukerewe wamejiwekeza sana kwenye hizi boti za mwendo kasi, na boti nyingi wameweka kwa ajili ya doria na zingine kwa ajili ya uvuvi. Kwa mfano, unapokuwa na boti za fiber nyingi zinazozunguka ziwani na kila maeneo yote tegemezi ya kiuchumi, kunakuwepo na doria mara kwa mara na kuwakumbusha watu wa nchi na wadau wetu wa uvuvi na wadau wa ziwa kulipa ushuru kwa wakati na kwa kiwango kilichokusudiwa. Hilo lilikuwa ni njia moja rahisi sana. Tumeona hapa Ghana masharti yako mengi, hamna vituo, hamna sehemu ya pamoja. Lakini kila tajiri au kila mvuvi ana sehemu yake ya kutoa, ya kugoa. Boti inapokuja napokelea sehemu yake, lakini pia nakuwepo na kumbukumbu nzuri, anaandika na mwisho wa siku kabla hajasafirisha halmashauri ajiridhisha. Lakini hata wale wanaokuwa na taarifa ambayo sio sahihi, basi wataalamu wetu wanatumia boti kufanya ufuatiliaji huko kozi wana nako paki mitungi yao, kwa sababu katika wengi wanapaki katikati ya maji na taarifa hiyo nchi kavu na kwenye maji ni tofauti. Kwa kuwa na zana za kufanya uhakiki wa taarifa unazopewa nchi kavu ni jambo moja zuri, lakini pia uwekezaji kwenye fiber inakusaidia kufanya patrol, hata kufanya uhakiki maeneo ambayo ni mbali na pale nchi kavu unapotoa. Kwa kama Rorya tumejifunza aina na umuhimu wa kuwekeza kwenye fiber, lakini bado tunaendelea kuangalia aina ya matajiri pamoja na wavuvi tulionao Rorya, tulionao Ukerewe, lakini wale wale, kwa sababu kwa mfano hapa Ghana kuna wengi sana wametoka Rorya. Kuna hapa Ghana wavuvi wa hapa na ndio wavuvi wa Rorya. Kwa maana watu wana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa mazingira tofauti tofauti. Sasa pengine mazingira ya huko mazingira ya Rorya, tukwenda kuangalia ni namna gani wavuvi wetu wanatoka Rorya kuja huku, au namna gani hizi movement sisi tusipoteze, lakini wao pia tuwawekee mazingira mazuri ya kuhakikisha wanalipa. Lakini pili, sisi huku Rorya tuna gharama ya chini sana. Kama sisi Sangara tunachaji kilo shilingi 200, wakati huko anachaji kilo shilingi 300. Na watu wanalipa vizuri. So haya ni maeneo ya kuangalia na kuboresha mazingira. Lakini pia kwa wenzetu wanaoanika dagaa, kuna miundombinu nimeona nzuri tu yale ya kutengeneza chanja za kienyeji. Kuna chanja ambazo unaweza kutengeneza kwa simple way, inamruhusu mwanamvuvi wa kawaida akaanika dagaa zake katika hali ya usafi, na mwisho wa siku akapeleka sokoni akauza vizuri. So yale ni mazingira ambayo pia tumejifunza hapa kwamba hata visiwa vyetu vinavyohusika na bidhaa za dagaa, tuna kila sababu ya kuboresha miundombinu yao, lakini pia kuboresha store, kwamba baada yeye kutoka ziwani kupata dagaa atupate sehemu sahihi salama ya kutunzia kabla ya kupeleka sokoni, ili pia na sisi tuweze kupata tozo yetu ya halmashauri, ushuru wetu kwa ajili ya kuendeleza halmashauri yetu na watu wake.
Jifunza kwa ajili ya namna wenzetu wanavyofanya kwa ajili ya mapato, na tumeweza kufurahishwa kwa kweli. Maoni yangu ni kwamba halmashauri ya hapa waweze kuwa pia na utaratibu mzuri kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato yao ya hapa, japo yako juu, lakini kwa namna moja au nyingine wanaweza wakapoteza mapato mengine, kwa sababu kila mwekezaji anakuwa na mizani yake, lakini pia wakati ule anapopima anaweza akapima kama wale wakusanyaji wa halmashauri hawapo. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza wakapoteza mapato, japo yapo mengine yanaingia katika halmashauri. Tunatarajia baada ya kutoka hapa, kwa yale tuliojifunza, na sisi tutakwenda kuyafanyia kazi. Pale ambapo tunalingana tutazidi kuongeza kasi, lakini kwa kile tulichojifunza ni kwamba hawa wako juu zaidi ya sisi, kwa hiyo tunakwenda kuboresha zaidi ili na sisi tuweze kuwanufaisha wanarorya kwa ujumla, hasa kwa mapato ya ndani, kwa kile ambacho tutakachokuona kawa ni changamoto katika halmashauri yetu.
Naitwa Zuberi Mohamed Kinanda, diwani wa kata ya Kangasaga. Katika ziara yetu kwenye wilaya ya Ukerewe, leo ni siku ya pili ambapo tumezungukia kwenye swala la uvuvi. Tumeona jinsi wanavyokusanya mapato na hiyo ndio ziara iliyotuleta kwa sababu ya kujifunza, lakini pia kuna changamoto. Tumeona tofauti gani iliyopo kati ya Rorya na Ukerewe. Lakini niombe tu serikali kwamba sasa kuna umuhimu wa kuweza kuwekeza kwenye swala hili la uvuvi, kuweza kutengeneza faida kwa sababu ya kuweza kudhibiti mapato ya fedha kwa wale wanaotorosha. Lakini pia kuna changamoto hii ya swala la uvuvi, wananyang'anywa samaki. Serikali iweze kulinda mazao haya ili tuweze kunufaika kwa sababu ya kutoza, kwa sababu mazao haya ndio tunayotoza tunapata, tunatoza tunapata fedha. Kwa hiyo hili jambo ni la muhimu sana kwenye serikali ili iweze kutusaidia tuweze kukusanya mapato mengi. Kama serikali itatusaidia kwa kuweka faiba na ulinzi Ni imani yangu kwamba tutakuwa tunatoza mapato zaidi ya haya tunayotoza.
Naitwa Steven Ochieng, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kitu ambacho sasa halmashauri ya wilaya ya Rorya inatakiwa kujikita ni kuhakikisha kwamba sheria ndogo inafanyiwa marekebisho.
Malin Matara ni mtumishi wa halmashauri ya Rorya. Tumetembelea halmashauri ya Ukerewe kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Tulikuwa na siku hapa mbili ambayo leo ni siku ya mwisho. Jana ilikuwa siku ya kupitia miradi ambayo tumeona miradi inayotekelezwa na halmashauri hii kupitia mapato ya ndani ni miradi inayofana sana kwa ajili ya kuisaidia jamii ambayo inazunguka mazingira haya, na hususan jamii hiyo ndio inayosaidia halmashauri hii kukusanya mapato hayo. Kwa hiyo tunaipongeza halmashauri kwa ujumla, uongozi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi kwa namna ambavyo wanarejesha zile asilimia kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii. Lakini leo siku ya pili pia tuko mahali hapa kwa kuwa kisiwa hiki kina 90%, lakini 10% ndio ardhi, na sisi kule Rorya 70% ni maji, 30% ndio ardhi. Kwa hiyo tumekuja kujifunza namna wanavyokusanya mapato kwa kuwa vyanzo vyao vingi vya mapato vinafanana na vya kwetu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakuwa kwenye visiwa vya Ghana kwa ajili ya kujifunza namna ambayo halmashauri hii inakusanya mapato yake hususan kwenye mazao ya samaki. Karibuni tujumuike pamoja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ukerewe, Mungu ibariki na Rorya.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.